Kwa jina naitwa Rashid Simba, natokea kwa Dar es Salaam, natokea Mbezi, Mbezi Luis. Mimi ni msomaji mzuri sana wa magazeti ya Ijumaa na Jumatatu weekend ile. Mimi nashukuru kwanza hii shindano limenikuta, kwa sababu mimi nasoma kila siku toka enzi ya kukata zile coupon kuingiza kwenye mifuko. Imenipita shindano la nyumba, la gari, sijui mpaka nini, sijui limenipita mashindano mengi tu. Lakini nilivyoanza hili shindano limenikuta, mimi nikawa nashukuru kwa sababu mimi kila siku imekuwa kama sigara. Siwezi kukosa Ijumaa, siwezi kukosa Jumatatu, ile Ijumaa Jumatatu. Mpaka tunagombana na mke wangu. Namwambia bwana umenichukulia gazeti langu, labda kama nimelikosa kwenye vibanda, namwambia kanitafutie. Huwezi kuamini, siku moja nilinunua kwa bei mbaya toka enzi ya 500. Sasa hivi imepanda bei, lakini toka enzi ya 500 mpaka limenikuta la hiyo 800 na 1000. Imenikuta mimi nasoma. Hivi ninavyokuambia hapa ninalo gazeti la Ijumaa. Never miss, siwezi kukosa. Imekuwa kama ugonjwa. Nashukuru sana Global, na mpaka nimepata pikipiki nashukuru, na maana namshukuru Mungu kwa kunisaidia kupata pikipiki. Huwezi amini, siku niloambiwa nilifurahi sana, hata usingizi sikupata. Kwa sababu wewe just imagine mtu anakuambia umepata pikipiki kwa gazeti lako ulionunua la shilingi 800 au 1000, inakuja haiji. Kwa hiyo ni shindano ambalo liko kweli kuliko mashindano mengine, kwa sababu mashindano mengine mpaka uwe na wingi. Kama ni dokta anakuambia uwe na wingi wa virusi ndio upate zawadi. Sasa hii sio, hakuna wingi. Ina maana ni shindano la kweli kweli.
Naitwa Mr. Geofrey John, mkazi wa Chanika. Mimi bwana, kwanza nimefurahi sana kwa sababu nimeanza kucheza ni muda tu tangu mashindano yaliyopita kama alivyosema mzee wetu pale. Lakini kwa sababu au kuna ujanja ujanja, unajua mashindano mengi yanakuwepo lakini unakuwa uelewi. Sasa nikajaribu hii ya karibuni nilivyoanza tu kujaribu, dada akapiga simu hapa, hapa nikamwambia mwenzangu nimepigwa simu, ndio wale wale ndio watoto wa mjini wale. Wakamwambia umeshinda zawadi, wakamwambia tuma hela afu uletewe zawadi. Nikaona kimya. Nikamwambia mke wangu, bahati nzuri kipande siku hiyo nimepigwa simu nipo kazini. Nikamwambia mke wangu nipigie picha nitumie, kwa sababu naweza kama leo naweza nikaenda. Kwa hiyo nilivyoambia nipigie picha, nikakaa nimekaa nyumbani kutoka nachezea chezea. Sasa nilipopigwa mara ya pili huja kuchukua zawadi, nikasema nikamwambia mke wangu kiko wapi? Nikaa nimesahau sababu nina magazeti mengi sana ya Champion yako hivi. Nikamwambia lete simu yako, na mimi nikishafuta kwangu. Kuangalia simu, nikamwambia tukapekua tukalikuta jana. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba ile shindano linahamasisha, kwa sababu hata wenzangu nimewaambia ofisini mimi nakwenda kuchukua zawadi, wakamwambia au hamna uongo, utapeli tu. Sasa nadhani nikitoka hapa lazima nitapita hapo hapo. Sasa jamani, sema zawadi ndio hii nimepata. Tunahamasika. Ni watu wengi wanapenda kucheza lakini wanaona wanaishia njiani. Kumbe ni bahati tu inatokea mtu unapata. Nadhani shindano likiisha, nadhani mtaanzisha lingine, tutaendelea kuhamasika.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed. Mimi ni mkazi wa Morogoro ila kikazi niko Zanzibar. Kweli siku ya kwanza ambayo nilipigiwa simu na dada hapa, nahisi nilipagawa mpaka namba yangu ya simu nilisahau. Na hata gazeti lililotoka kesho yake likaandika mshindi wa pikipiki apata mchecheto asahau namba yake. Kwamba nilifurahi sana kwa sababu nimeanza kusoma Champion tokea 2010 mpaka leo sijawahi kukosa kusoma gazeti la Champion. Na niko lazi nilinunua hata kama linauzwa 500 nilinunua kwa 1000. Ili mradi tu nipate habari za Champion. Kwa hiyo nimefurahi sana kushinda na nawahimiza Watanzania wote wanaosoma magazeti wasome magazeti ya Global Publishers. Kwa sababu kwanza wanatoa zawadi ambazo zipo na uhakika. Kwa sababu kama yule aliyeshinda nyumba ya pili alikuwa ni Konda. Huwezi amini alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini sasa hivi anaishi kwake. Na inawezekana naye anaitwa baba mwenye nyumba sasa. Kwa hiyo na mimi naenda kumiliki chombo cha moto. Kwamba sasa serikali itakuwa inanijua na mimi nalipa kodi kupitia gazeti la Champion. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nashukuru sana Uongozi mzima wa Global Publishers kwa zawadi wanazozitoa.
Naitwa Justus Rugambwa, ni mkazi wa Gongo la Mboto. Mimi ni mwanachuo na ni mpenzi sana wa magazeti ya Global Publisher. Nachokipenda sana katika magazeti ya Global Publisher ni hadithi ya sasa za Eric Shigongo, kwa sababu zinaelimisha, zinafundisha, zinakuonyesha unatakiwa uishije katika jamii. Ndio ninachokipenda katika magazeti ya Global Publisher. Pia ninachofurahi katika magazeti ya Publisher, nimeweza kushinda kwa sababu nasoma kila siku, yani nanunua hata katika ushindi walipoanzisha ile ushindani wa nyumba sikuweza kushinda, lakini sijakata tamaa kwa sababu ni kitu napenda, kinanielimisha, stories zile zilizoko mule zingine zinasisimua. Kwani ninavyowahimiza wa Tanzania, yani wawe na moyo wa kuyasoma magazeti, si kwamba mpaka itokee mambo ya mashindano, yani wasome kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanaelimisha katika jamii.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.